Now when you miss the MX, ndo nilianza kusikia either hallucinations, very dry mouth, ama just some abnormality in the thing on my mind was to go home and you're supposed to be bleeding.
Mm. Mm. Mm.
So nilichukua sindano nikajidunga matiti. Imeendelea kubleed and she asked me, "Are you sure you've not tampered with it?" Nikamuuliza, "Sister, naweza jidunga matiti? In your mind mtu anaweza jidunga matiti?" Aliniambia, "Go home and never come back to this school."
Never.
Never.
Mm.
But he was the typical guidance and counseling guy mwenye anataka kukuja level yako ya drug akuongeleshe sheng haiko ndio ati mkuwe level moja.
Mm. Shenga iko, eh?
Hey, unajua hizo, si ndio?
Najuaga hizo hizo.
Ati anatry, hey,
Eh, hizo za ovyo.
Wewe ni munaa.
Kutrick.
we ni mnaa, so mbuda anakufanya nini?
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 552, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Na leo tuko na Auntie Jemimah.
Wop, wop.
Yeah.
Yeah, sasa hii jina yako najua nikisikia mukumbukaga ule wa States.
Fiti sana, mambo mwafu.
Wa States ni Aunt Jemimah.
Aunt Jemimah.
Yes.
Yes.
So any relation ama Jemimah is actually your name, government name?
No. So it's not my name.
Mm.
There's no relation between me and Aunt Jemimah. I actually learned about her after the brand had grown.
Mm. Okay.
Ndio watu walinitumiaga hiyo syrup, naona ati umefika majuu, niko zile za Jesu.
Mm.
Eh.
So yeah.
My endorsement.
Bana, niko zile za nishakuwa brand kubwa hivi majuu.
Eh.
Jina yangu ni Wangari.
Mm.
Yeah, so Jemimah is the first name that came to mind when I was shooting.
Yes.
And I find it very unique. I don't know so many Jemimas.
Yeah.
I only knew Jemimah Thiong'o.
Mm.
And my classmate in college, mamake anaitwa Jemimah, so I used to find it very amusing.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Unajua ni Thiongo pia.
So nikifanya hiyo video.
Unajua this Jemimah Thiong'o.
Ah, ala, Kabete.
Kabete.
Ah.
Yeah.
Ah.
So kabla tuanze walikuwa naambia na stori za Kabete, unajuaga.
Yeah.
So akasema natoka Kings Kingero.
Hizo. Yeah.
Kingero.
Kigero.
Yeah.
So tikinaelewa Kabete kiasi.
Yeah.
Sana, sana.
Mm.
Base poa.
Oh, okay. So unasema ti, so how did you come up with the name? Ulikuwa na perform, you just came up with this spontaneously ama ilikuwa ni character una build kwa keja?
So udem tunasoma naye mamake anaitwa Jemimah.
Mm.
Mm-hmm.
So I used to call her Kairetu Kajemi. That means msichana wa Jemimah.
Mm.
So I used to find it very, very unique and palatable.
Oh, okay. Mm.
So the first video I did ya Auntie Waharia,
Mm.
Mm.
so nikifanya video nasema, so huyu auntie tumuite, for example, Jemimah is the first name that came to mind.
Okay.
So nikamuita Auntie Jemimah.
Oh, okay. Mm, mm.
Nikaachilia hiyo video, watu wakaipenda, wakasema hiyo jina inakusuit na character inakusuit, just stick to it.
Mm.
So that's how the brand and the name was born.
Oh, okay. Naona feel nini juu ya Kenya, like vile sisi hufanyaga character moja alafu we just run with it. Have you noticed? Because kuna Winja, kuna wewe, kuna yani a lot of people wamedo one.
Yes.
Jalas
Yes.
Mm.
pia silikuwa ni character.
Jalas kwanza. Yeah, yes.
Yeah, like yeah, Otoyo.
Otoyo.
Yeah, so
I feel kama ni character yenye content ni unlimited, ni poa sana.
yeah.
'Cause auntie na mom, 'cause I do auntie and mom, hizo ni, you can do so much with that character.
Yes.
So as long as haikulimit, 'cause character yenye inaweza kulimit ndio inaweza kuwa mbaya.
Mm.
But the one that cannot limit you, you can go as far as you can and explore as many content, ideas as possible.
Mm, mm. Oh,
Mm.
Yeah.
okay. Alafu pia ye kabla tuendelee na show lazima tukuulize, hauko nervous?
Siko nervous.
Yeah.
Kwa nini?
So tukichapa show, kuna ati yeah. Aunt Jemimah, when she's nervous she haras.
Hara, guy.
So ni kuhara literally ama ni
Literally, my body just decides, hapana, hatuwezi shikilia.
mm. Mm.
Mm.
But ni hiyo, because show zangu zojaa, so ni hiyo tu ile tension ya watu watacheka. Fine, tumerehearse for 2-3 months,
Mm, mm.
Mm.
but watu watacheka.
Mm.
Na ni normal stage fright for any artist.
Mm, mm, mm.
So ni vile sasa hiyo inakuwaga for 2 weeks, ingine naambiaga God, siwache hata ikuje wiki ya mwisho.
Mm.
But hiyo anticipation, hiyo kutaka tu kujua kama watu watabambika,
Mm.
Mm.
tumbo hiyo achilia kabisa.
Mm.
Oh, okay. So unavaga adult diapers hiyo time ama?
Akirehas.
Siasa si ati ni kitu huwezi control.
Mm-hmm.
It's controllable, but unaonaga hiyo period yote kwaga tu Nakuwaga na tension.
Mm. Mm.
Mm.
Nolikam kunoticeaje like this is happening around the show? Because that's such a naturally you just think, ah, maybe I ate something wrong, maybe.
Ah, I noticed with the second show, because this was our third edition.
Mm.
So the second one I noticed, alafu nikakumbuka last year what happened, because mutaka ku go back naona how did I prepare, what happened. So same same thing happened.
Mm. Oh, okay.
Na show ikiisha nakuwa sawa kabisa.
Mm.
Mm.
So saizi kuna show next week, so imekuwa the same thing is happening.
No, hii ya county tours nimezoea sasa.
Yeah.
Hii sasa hiyo itakuwa tu na the normal tension ya stage, ya before stage. Otherwise the biggest show is usually the Nairobi one, na hiyo ndo hiyo nipe a lot of tension.
Mm.
Yeah.
Yeah. But ushaisikiaga nini, I think ilikuwa ni, I always quote Jay-Z. Jay-Z alikuwa anasema that the minute that you stop being nervous
Yes.
Mm.
is the minute you should stop performing, because it means you're not trying to give your best.
You know you're done with this.
Yeah.
Hata Radio Africa kuna some writings on the walls that say if I get nervous before every show, I know I'm going to have a good show.
Mm. Mm.
If you don't, then unajua you're too confident.
Yeah.
Yeah, it's true.
Na confidence inakuaga like somehow the enemy of progress, especially ikicome to art.
Yes. Yes, because you don't even put effort into it.
Mm.
Unajua niko sawa.
Mm.
But the moment you're tensed, you want to go an extra mile.
Okay.
Yeah.
So hizi shows nakwaga, are you the writer too, ama you just the actress, the Yes.
The talent. No, I'm just the talent.
Mm.
I have a whole team. There's the director, creative director.
Okay.
Young Mutha is the creative director.
Okay.
Mm.
And then we have a script writer.
Mm.
This year we worked with Shigwan, Ghetto Pengal.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeye ndiye alitusaidia kuscript.
Oh, okay. Mm.
Then, of course, now with the technical bit, we have the events manager and producer, naitwa Madam Denise.
Mm. Mm. Mm.
So tunaenda writers boot camp, tuna brainstorm, tunaandika.
Mm. Okay.
Show ni about mimi.
Yes.
So Maitomo Kabete is about me. So tunawapea story, then now we structure it into the show.
Oh. Mm. Oh, okay.
Yeah.
So this time it's ukisema ni about wewe, is it about your life? Is it about Okay.
Yes, it's about my life. Edition 1 was my life from birth to high school.
Mm.
Edition 2 was from high school to radio job.
Okay.
The edition 3 was na dating, and I went through a stillbirth in 2021. So it was Asante and Mepoa.
Mm, pole. Mm.
It was a very funny and emotional show.
Yeah, I think hiyo story ya nini iko nimeweka hapa. Like we'll talk
Okay.
about it. So I guess maybe basi wacha tu rewind kidogo.
Yeah.
So uli grow up wapi?
Keno Kabete.
Oh, okay.
Hapo Muhori Road.
A family of how many?
3.
Mm.
I'm the firstborn.
Oh, okay.
I have a brother after me.
Mm. Mm.
Na sister. Memwona hapo nje.
Mm.
Oh, okay. Oh yeah. Nimesahau ulikuwa umeniambia ni sister.
Oh. Mm.
Yes.
Mm.
Sisi wote tumeachana na 5, 5, 5 years.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so could grow up normally kama firstborn.
Mm.
The problems you went through as firstborns, I think most of them are normal and relatable.
Mm.
Firstborn ni tester kid.
Yes.
Mm.
So you go through it all. You have to make it or make it.
Mm. Mm.
And that's how I grew up. Sunday school, Christian, alafu high school kidogo ndo tuka.
Mm. Sasa tunaenda tu pole pole.
Oh.
So
Plus hiyo umenibamba hiyo ati 555, eh.
Yeah.
Unajua kulikuwa na ka planning fulani.
yeah, that's interesting.
Hao waliplan.
Tumeachana 2 3 7. Unaona kuna tu guesswork hapo.
Sisi ni five, wasi walikuwa na plan.
Si guesswork ni fun.
Ni fun, eh? You are not planned.
Alafu oops.
Mlijipata tu.
Yeah.
Yes. Eh.
Bo, so but gap ya 10 years, see, basically you na your sister, when did you stop being strangers?
Yeah.
Because at some point you're strangers, ama?
No, actually, no, we're very close.
Mm.
We're very close.
Even the 10-year gap.
Yes.
Mm.
But that's because I wanted to compensate for anything I did not get.
Mm.
I wanted her to get.
Okay.
So I tried as much as possible to bridge any gap that would have been there. Kama mi nilistruggle sana na self-esteem issues juu nilitoka public nikaenda private school na mzai bado ndo wana grow pia financially.
Mm. Mm. Yes. Yes.
So there are so many things I'd have wanted to have. So I made sure my sister had them, had these talks with her,
Mm. Mm. Yes.
Mm.
how to guard your esteem as you grow up.
Mm.
So we are very close. In fact, I think I call her the most.
Mm. Oh, okay.
Yeah, and she's a very talented girl. She's my makeup artist on every show we do.
Mm.
She's the main makeup artist.
Mm. 'Cause kile natry kuunderstand ni she's 0, you're 10.
Yeah.
She's 1, you're 11.
Yes.
So by the time uko like a teenager, like 13, you're dealing with your own issues. She's 3 years old. She still does not even understand herself.
Yes.
So unataka kuniambia mlikuwa mmeconnect time yote? You didn't at some point akukwa hiyo age gap haikuwa like yeye anataka kucheza na matope, you are winking at someone ama someone is winking at you?
Una, also I am her parent literally, because firstborn wengi ndo secondary parents. So also the bond started there.
Yes, okay.
So mi ndio nimewalea mimi na yeye na bro.
Yeah, okay.
Then vile aligrow, alafu sijahama home, nimehama home nikiwa 27.
Oh, okay.
So that also explains why, and you were sleeping in the same room. That also explains the bond. Tumekosana here and there, but I think also that has brought us closer as sisters. But then we've not had those issues of age difference. Ni vile maybe sometimes I police her too much, but it is with good intentions.
Okay.
Yeah.
So when you say you left home at 27, that's very un-African.
What?
So how did that happen?
My dad is still very attached. So every time I'd hint moving out, alikuwa anakuja na reason. Anakwambia, hufai kuhama kama una permanent and pensionable job.
Oh, you need to stay.
Nikipata job ingine anakuja jioni ananiambia kama leo nimetoka kurudisha dem alikuwa amehama kwao, nimemrudisha juu do imeisha. So he'd give me all reasons why not to move out. Then my mom told me, if you keep doing that, if you keep telling him you want to move out, you'll never move out.
Yeah.
So I just planned, got a house paid, bought a mattress. Then on the day I was moving now, I told him I am moving, and he was like, okay, there's nothing I can do now.
Okay.
So that explains that.
But do you think that helped you financially? Because the reason nakuuliza ni Indians. Indians wanajulikanaga like they rarely move out. So they stay together as a unit for as long as possible.
Yeah.
And inasemekanaga it's one of the ways that they build wealth with. Sisi as Africans, because of kuambiwa kuwa mwanaume, yani kuwa grown, kuwa mwanamke ama kuwa mwanaume. You understand that growth stuff? Inakuwaga as soon as you're a certain age, you're supposed to be moving out.
You move out.
So unapata maybe your siblings wanalipa rent, wanalipa rent, wanalipa rent. Nyi wote mko single single, lakini mnaishi kwa ma 3 bedroom house, una understand? So with time you are basically throwing money kwa, unaelewa? But aona, so did you think that did that help you financially?
No, it didn't, because of black tax.
Yeah, wow, damn. Black tax kwa mingi kushinda rent.
You're an employee.
Ah, you're an employee, lazima chip in.
Yeah. Your dad didn't want to lose an employee.
No. And then you can't really compare us to Indians, even biashara wise. Very few Africans have those family businesses.
Yeah.
Very few. Sisi tulifundishwa ama tulienda shule ndio tupate white collar jobs, not to come and take over your family business. So black tax, in fact, hata ukiwa home hauwezi songa mbele. You don't, there's need, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Then you're an empath, you want to give all the time.
Oh.
Yeah.
Hautaki, alafu pia extended family. Ah, hawezi grow ukiwa home, so I didn't even help financially.
Oh.
Yeah.
Na nini, na hii pia hii anata pia atatoa opinion yake, but Gikuyu culture mnakuagaje kikam to building now kwa ancestral homes? Because sisi umecheki, one of the things that's being pushed right now is Luos should stop subdividing their lands. Because sisi kitu happen ni kama saizi ukienda ocha utapata kuna piece ya bro mbigi, kuna piece ya ama bro wengine wawili. Alafu sasa mimi, since I'm the last born, I maintain ile hao ya mother, mi ndo nafaa kubaki hapo. So we are always subdividing land. Kikuyu culture inakwagaje?
I think sahii Wakikuyu wana shamba kubwa. I'm sure tulipata shamba already yenye iko subdivided, and that is why unaonanga makesi zetu mob zinakuanga tu kwa koti, ama we are always, always up in arms.
Si tuseme. Shamba.
So there's basically nothing to nini, to subdivide further.
But if it was there, is it wasted that way?
If it's there, I think
Because hii yetu ni wastage to a certain level.
Really?
actually vile umesema, in most cases you have the last born retaining the homestead.
The homestead, yeah, it's the same hata kwa
Hata huku
Oh, hata nyinyi.
Kikuyu.
kwetu kwa Wasapere.
Okay.
But utapata maybe if kama shamba ni too small, si lazima uzikwe hapo. If they actually feel that this land is more productive, so utapata watu wamezikwa in a public cemetery.
Mm-mm. Mm. Yeah.
And then if ni, maybe ni shamba wanaweza uza, 'cause unapata most Kikuyu areas, they are next to developed towns, eh?
Mm.
Mm.
So they might actually come together na waseme niaje, you're going to utilize aka kapiece in this way or the other.
Mm.
Yes.
Correct.
Okay.
Mm.
So when I understand that.
Same like him.
Mm.
Last born ndiye anachukuaga keja ya mzai.
Mm.
Then before shamba zianze kupeanwa, so the reason anasema hakuna mashamba ni juu wasapere wengi wamezipeana.
Mm.
Hata Kabete sahii ndio wameanza kupeana. You'll find Mwimuto developed more faster than Kabete.
Mm.
Sahii ndo Kabete watu wameanza kupeana shamba. So the issue of hiyo kuuza. But before you'd find kama kwetu mzae wako, so his brother ako hapo down, then mzae ako juu.
Mm.
And I'm sure if the other two brothers were still alive, pia wao wangekuwa in the same nini compound.
Mm.
So I think it was an African thing.
Oh, okay. Mm.
'Cause you always subdivide pia nini.
Yeah.
Zime katakata hivyo tu.
But unajua
Yeah.
but with time unajua ina waste land, eh? Because I think as much as tuna hang on to culture, na nyi mnaweza kuwa na different opinion, I feel like at some point if it becomes retrogressive, then si poa, because what happens is hizi kila mtu anapatiwa his piece of land, anaenda na build kahao kadogo hapo, alafu ye pia ata split hiyo into watoi wake, so everyone ends up with some very small pieces of land that you can't do anything with.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
So now the argument has been, why don't you maintain one big house, najua hivo, 'cause you don't even stay in ocha, you show up kidogo kidogo, mnaweza maintain one big house, alafu sasa use the other land for farming or something.
Mm. Mm-hmm. Yeah, once in a while. Mm. For farming.
Yeah.
Yeah, value addition.
But unajua Afrika when it comes to title ni entitlement.
Hi.
Yeah.
Na hizo vitu siwezi lala kwa nyumba ya mamangu sasa. Siwezi lala main house.
Yeah.
So what you're saying is right.
Yeah. Yes.
So wewe zilala kwa nini? Kuna culture?
Mimi? No, kwetu hakuna. No, I'm saying for men.
Yes.
Men would probably have that issue. You with your family, mwende mlale kwa keja ya mathe or the main house. I don't know.
Okay, usisahau your mic.
Oh, guy. Nimeenda kabisa.
Umeenda kabisa mpaka uka nini.
Asa niko rada.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah.
But tukigo back to entertainment, so your earliest memories ya kutry kuperform ama kuentertain?
Mm-hmm. Nilihost the last play we did in primary school, pale Odhero Genesis School. I was the MC for the event. Nikiwa class 8. It was wonderful.
Okay.
And that's where even the dream to be a radio presenter started.
Oh, okay.
Because before it was neurosurgeon. Yeah.
Sisi wote tu.
Ben Carson.
Sisi wote. Yeah. Oh.
Yeah.
Ilikuwa ni think positive. Ilikuwa what?
Oh, think big.
Gifted Hands.
Think big.
Ni Think Big ama ni Gifted Hands?
Yes, think both.
Both.
Gifted hands. Yeah.
Kitabu tulikalishwa chini.
Mm. Hey, man, say. Yeah. Yeah.
Alafu eventually when you came to know about Ben Carson, did you still admire him, ama?
Ah, no. I didn't read much about him later. But then so now, because of the self-esteem issues I was going through, now being funny sort of brought attention to me.
Okay.
So people would want to be where you are. People want to come to you because you make them laugh.
Mm.
And I was like, I kind of like this life more.
Okay.
I'd want to carry it even to, you know, even in my later years.
Mm.
So, and then now commanding the audience as a small girl in class 8. And before that, I was doing solo verses in church.
Mm. Okay.
So I knew media was where I wanted to be.
Mm. Mm.
I wanted to be behind the mic because there's also some freedom.
Mm.
TV, I find TV structured. You have to dress a certain way.
Okay.
You have to speak a certain way.
Mm.
Radio is different. You can dress as comfortable as possible and you have the control.
Mm.
Hata kama kuna link na kuna hiyo nini, kuna hiyo control. So that's why I shifted now the dream to media.
Okay.
Mm.
Alafu umemention history ya self-esteem mara kadhaa.
Mm.
So self-esteem issues mostly zinaanzaga around teenagehood.
Mm. Yes.
Yako zilianza when?
Mm. Teenagehood.
Mm.
Mm. I had acne.
So ulikuwa na shida gani hiyo time? Was it late development ya kifua ama ni haga alikuwa anachukua si big, ama ilikuwa what, ama ilikuwa just general?
There was the late development.
Mm.
My boobs grew, I think, towards nikimaliza class 8.
Mm.
And then I had acne.
Oh, okay.
And you know, the face is the identity.
Mm. Mm.
And then there was the There wasn't much about black and beautiful.
Mm.
Still we struggle with that as black women.
Yes, I know, I know.
Mm.
So that is where now my issue started.
Mm.
And then now remember, I'm from a public primary school now to private, and my folks are still trying.
Mm. Mm.
So even the kind of shoes you're wearing, the kind of hairstyle your mom is doing.
Yeah. Mm.
So nilikuwa nimeanza kufeel sikai poa from that young age.
Mm. Mm.
But now the attention that came with being funny, kama sikukuwa funny mi ningejimada.
Oh, okay.
Sidhani hata ningekuwa hapa.
Mm.
Mm.
Tungemaliza mwendo.
Mm.
Yeah.
So ilikuwa unabonga juu ya public to private. So ulitoka which public school?
Kino Primary School, Uthiru Genesis.
Ukapelekwa? Oh, Uthiru Genesis. So ni shule ya mapunk ama ni shule ya mababi wanajaribu?
Yes. Then ilikuwa among the first private schools in Uthiru,
Mm.
Mm.
na ilikuwa ya mapunk.
Mm.
Then someone would afford toughies, they were doing very well.
Mm. Okay.
So sisi bado ndo madhe alikuwa anaenda anatubuyia Wangige, Kawangware, alafu ananibuyia kiatu inakaa ya mwanaume, sijui kaa ni shida.
Mm.
Yeah.
Ananibuyia ya mwanaume, alafu bro anambuyia inakaa ya dem.
Yeah.
Mpaka leo si muuliza ni shida ilikuwa mbaya ama ni nini. So you see now we really struggled.
Mm.
Yeah, alafu school fees unafukuzwa every now and then.
Eh, well,
Mm.
And you see this thing of people saying ati babangu alikuwa anapeleka kuku shule.
Mm.
eh.
Sisi tulikuwa tuna supply maziwa shule.
Mhm.
Oh.
So ndio ilikuwa inatulipia school fees.
Oh, inakatwa pale.
Mm, mm.
So hata nikifukuzwa nilikuwa naenda, mzae alikuwa anabeba na taxi hapo Uthiru.
Mm.
Mm.
So it's not far from the school.
Mm.
Nikifukuzwa anaenda mahali yako, ananirudisha.
Mm.
Na maziwa.
Anauliza mwenye shule, hamjanilipa maziwa but mnanifukuzia mtoto.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa tutafute hiyo balance.
Mm.
Oh.
Ananiambia go to class.
Mm.
So until today the owner of the school says hiyo shule ilikuwa inakaa ya babangu.
Mm.
Mm. Mlikuwa na maziwa, eh?
But he really tried, yeah. Maziwa, alafu jioni tunachukua chakula ya nguruwe.
Mm.
Yeah.
Oh, it's in ka food chain.
Je.
Nikafuti, alafu mzae pia anabeba watu na van.
So mnachukua chakula.
Mm.
Yeah.
Ah.
Hiyo shule ilitusupport sana. Kama ingekuwa sijui tungekuwa wapi.
Eh.
It was symbiotic. Yeah.
Eh.
Oh, okay. So ini ng'ombe, kwani mlikuwa na grade ama mlikuwa mna supply maziwa wapi?
Wapi? Si ni ile ng'ombe moja kwa every Kikuyu family.
Mm.
Mm.
Na nimeona juzi watu wakidiscuss online wanasema ni slavery, which I agree.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Azi hiyo maziwa mna supply ya shule, 'cause na assume that's a lot of milk ama
Oh, zile za
It wasn't much.
what's happening?
I
mm.
Mm.
think it was the 5 liter.
Mm.
Yeah.
Okay.
But then maziwa was making good money
Mm.
Mm.
because to supply to a school one every day,
Yeah.
Mm.
it means at the end of the month uko na dopoa.
Mm.
Mm.
Si kama siku hizi.
Oh, so hii 5 liter moja ndio inapikia kila mtu kwa hiyo shule maziwa?
Hapana, so there were other suppliers.
Or other people, other suppliers. Oh, ningeshindwa.
So that was one of them.
Na ile time nini hiyo ng'ombe iko pregnant, 'cause unajua ukata maziwa.
Anatafuta ikiwa pregnant, anatafuta order kwa msee mwingine mpaka izae.
Mm.
Ndio hiyo nini siende hiyo opportunity.
Oh.
Mm.
Na watoto wasifukuzwe.
Na mtoto watoi wasifukuzwe. Wese, yeah.
Okay.
'Cause kitu natry kuunderstand ni si ng'ombe za grade ndio waga na maziwa full time, hizi zingine zinaga maziwa full time.
Mm.
So time.
Hizi za home, zero grazing.
Mm. Mm.
Yeah, zina
Zuko na maziwa.
Yeah.
Yeah.
see that be, see your like ki 20
Sio
5 liter, 'cause 5 liters
liter.
ma 20 liters.
is, yeah.
So hiyo 5 amecombine ya jioni na
Mm.
Mm.
ya asubuhi.
Na asubuhi.
Oh, okay.
Sio ati once. And then those days, I don't know whether it was the same.
Mm.
Akina madhe walikuwa wanauza maziwa karibu yote, nyinyi mnabaki bila ama kidogo sana, mnajibakisha
Mm, mm, mm.
Mm.
kidogo sana.
Yeah.
'Cause funny thing, tulikuwa tuna joke na some of my relatives walikuwa na enjoy chai yetu.
Ilikuwa mrefu.
Eh? No, chai yetu ilikuwa fiti 'cause hatukuwa na ng'ombe,
It was nice. Oh, they were enjoying.
Mm.
but hao walikuwa na ng'ombe. Unajua sasa
Na chai yao ni mrefu.
Huko ni pesa.
huko angefanya tu blunder tu, waongeze tu maziwa, ni war.
Mm. Yeah.
Ko tulikuwa tuna kai.
Oh, kunywa urungi.
Ni from the cow kwa kibuyu.
Mm.
Kama imeenda ama imepangiwa line jioni watu wanakujia.
Eh,
Mm.
yes.
Oh, okay.
Mnakula stock.
Yeah. Oh, but hiyo ni nini?
Yeah.
So but sasa natry watu wengine wale used to look at them as in quotes richer. Kwani mabuda zao walikuwa na do nini na maparo?
So the ones I knew, ama wenye tulikuwa shule nao, most of them were employed.
Mm.
So hawa ni watu walikuwa salaried and good jobs.
Yes. Mm.
I had one whose mom was working for NSSF.
Mm.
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 Oh, okay.
There was another one who I think the mom was an air hostess.
Mm.
They were well off. I'd say they were well off.
Oh, okay. Mm. Mm.
From good fam. People would be dropped by nice cars To school.
Mm.
Mm.
Yes.
Ah, okay.
Sisi yetu ndio van bado. Inaekwa tule tu form kwa boot.
Yeah.
Face me.
KZW.
Yeah.
Yeah.
Oi, na ilikuwa KZW.
Hey.
Damn, hiyo ni ya kitambo.
Oh.
Sana. Mzae ameanza mbali.
Mm.
So mchana ni taxi. So asubuhi ana drop watoi shule, mchana ni taxi, alafu jioni anatukujia anatupeleka home, alafu anarudi job.
Mm.
But watoi natry kuimagine. Kwani ikoaje? Can you describe the car itself? What is it?
See, it's not a Caldina, but ni hiyo hatchback ya kitambo zenye zilikuwa na carrier.
Oh.
So I'm trying to remember the make.
Okay.
Sikumbuki ilikuwa gani, but ni hizo gari za kitambo zenye ungeweka tu form tudogo twa watoi boot. Ilikuwa naeka tatu
Yeah, oh.
Mm.
na watoi wanaekwa hapo. Sisi tulikuwa kwa co-driver, tulikuwa tunakaa watoi wawili.
Sio kunaitwa sijui G-Touring. Hiyo ilikuwa nini hiyo? Hii kunaitwa G-Touring.
Ni hizo, ni kama ni G-touring.
Mm. Oh.
Kuna moja ilikuwa inaitwa G-Touring.
Yeah.
Yeah. Unajua siku hizi.
Jituaring, Toyota. Mm.
Zenye siku hizi ni
Yeah, siku hizi
Ni zile to face
za
nimesahau vitu.
me, eh? Like the benches, how they were set up.
not really. The two benches are the face me.
Okay. Mm.
Okay. So now you struggled with low self-esteem. This happens through the whole of high school?
No, this is primary.
That's primary, yes.
Now it and then now to high school. High school, not really, because now high school, I went to a public high school, Kijabe Girls.
Okay.
So hapo mnatoshanishwa na government. You have muko the same wengine.
Mm.
Fine, kuna wenye watakuja na mapaper bags za Nakumatt na Tuskys, na nyinyi mnakuja na tu shopping to black, but mnapata mko wengi.
Yeah, asikia hiyo poverty.
So tulikuwa tunafika mapema.
Weighing poverty, yeah?
Hey.
Yeah.
So I think high school it was better because of that. Government ilikuwa ina make sure we are standard.
Mm.
Oh, okay.
Haijachagua nani anakuja hapa. Kama umeperform wewe ndio unakam.
Na ulikuwaje as a student? Ulikuwa msumbufu? Ulikuwa prefect? Ulikuwa
No, sikuwa msumbufu. I was a performer. Again, I'm the firstborn. You have to perform.
Yeah.
Mm.
So hata KCPE nilipass, nilipata 389 out of 500.
Yes.
Kijabe Girls High School, form 1, top student. Number one, between 1 and 10, B, B plus and above. Form 2, I think form 2 ndio mtu jua ameingia high school. So hapo ndio unaanza kurelax, unaanza kuwa kwa punishments, unaanza kuwa curious, kuna mwono wamekam, so you feel more.
Unaanza kurelax kidogo, kutupa mbao.
In fact, psychology say mtoi wako akimake through form 3 and 4 bila kuharibika, you're safe.
Yeah.
But if they do, it's also normal.
Oh, okay.
That is where the self discovery is more. So form 2 nilikuwa sawa. Then, so I was very popular because I was fun. I'm funny.
Okay.
Mm.
Then, prefect selection, they go to the most popular or the cleanest. They check a lot of things.
Yes.
Mm.
And I was active in games. I was playing football. So watu wakaniambia, ujue form 4 akitoka, wewe ndo tunape games assistant.
Oh, okay.
Na unajua ukipewa hiyo, you're offloaded from duties.
Mm. Hata meals zina change direct.
Hakuna kuchapa. Hata meals zina change wewe. Soft life ya high school ni prefect.
Mm.
So nikakuwa sawa, nikapiga campaign, wakaniambia unapata. But now I had had so many indisciplined cases. Kimake noise, sijui kukifanywa nini, we uko, we ukosi. So they didn't give me the position.
Oh, okay.
Mi nikarebel, nikahepa shule. So nilisema sitaenda games tena because hizo games ndio nilikuwa na hope zitanipea hiyo prefect. Then kukosa kwenda practice ya games, teacher ananipunish, tena nipe punishment.
Yes.
So it didn't sit well with me why you'd punish me for not going for games. It should be optional. Kanipe punishment, nikaona mi sitafanya punishment, so I skived from school.
Yeah.
Nikaenda home.
So vile ulienda home unasema umekuja home kufanya ama what has happened?
Ehe, naambia mathe napewa punishment juu ya kukataa kucheza na mi nimeenda shule kusoma.
Mm.
Mother akasema?
Akaniambia, hebu kaa hapa babako akuje, tunarudi shule kesho. So mzae anakusikiza na ile ya unajua wazae wa tene shule masomo ilikuwa very nini.
Yeah, everything.
Yes.
Mm.
So anything that's coming between you and masomo, na pia vile wanatafuta school fees alafu unaanza sijui nini. So anakusikiza, kesho tunarudi tusikie. Kurudi shule nilikuta nimeandikiwa makosa mingi.
Mm.
Zingine sikuwahi fanya. So now we want to expel her for 2 weeks because of she wanted to go home anyway. Then she can come back after 2 weeks. So no, it's suspended.
Yes.
So suspended for 2 weeks, came back after 2 weeks.
Abuda kujam nawe?
Alijam, silent treatment for 2 weeks. Kuna kuongeleshwa. So unaanza pia kupewa manual jobs because if you're home, saidia pia kijana wa kazi kufagia kwa ng'ombe. Because now,
Si ndio kazi utapata usipoenda shule.
si hautaki shule, si ufanye kazi.
Mm.
Hakutumia zile za enda kwa ile ng'ombe nyingine.
Ah, ah. Hiyo ilikuwaga ukifail.
Eh, ati niliuza ng'ombe nisomeshe ng'ombe.
Yeah. Manze.
Oh, okay.
So I went back.
Mm.
So now going back is punishment again. Like the suspension was not enough punishment.
Mm.
Nikachimba compost pit. Sijaisahau. Nilipata blisters.
Mm.
And then nikaambiwa nioshe kitchen ya Kijabe Girls. You know, a kitchen that cooks for 400 girls is huge.
Ooh, damn. Yeah, that's a huge one.
Kai, nilisugua. I think I was outside.
Mm.
Beyond the 2 weeks I was at home, I did another 2 weeks in school not going to class.
Yeah.
Kuchimba, kuosha, kuchimba, kuosha.
That's najua hiyo in hindsight that's child abuse, eh? Unajua hivyo?
Thank you. Thank you.
Unajua?
So that's when the brain
Yeah.
Mm.
started reacting.
Mm.
Because after that, I did not feel anymore, I did not feel safe anymore in that school.
Mm.
So did the third term, then nikaenda nikaambia mom, naonewa sana. And then hizo time, ukikosea tu once, ukienda suspension, mwalimu class yenyu iko na shida.
Mm.
You're the first suspect. Hata kama hujafanya hiyo makosa.
Oh, okay.
Una, hebu toka we kwanza, we'll discuss your case later.
Mm.
We toka and then the rest.
Mm.
So I told mom, sidhani nitamake tena. Kaambia mzae, akanitafutia shule hapa Kangemi inaitwa St.
Mm.
Martins, Kibagare.
Yeah, okay. Mm.
Sasa huku, so now because I think of that trauma, and you know the brain reacts. When you're a teenager, there's a lot that happens in your mind.
Mm.
So hiyo shule nayo ni sister school ya madem.
Mm.
So Sunday, mkimaliza service, mass, at you're free to go out of the school
Yeah.
Okay.
and then come back later.
Oh, yeah.
Na ni Kangemi, ni ghetto, kuna kila kitu, kuna kila mtu.
Mm. Mm.
So, and you're curious, you're in your curious age.
Mm.
So mi nikaanza kuexperiment huko, kuvuta bangi kidogo kidogo.
Mm.
After mass.
After mass tunaenda meditation.
Yeah.
Wacha ni medi na hii.
Naenda tuna medi huko. And then it slowly graduated into mandrax, and then slowly graduated
You are in which form size?
from 3 now.
Form 3.
No, actually they asked me to repeat.
Mm.
No, form 3, I'll tell you where I repeated.
Mm.
So form 3 now.
So form 3 you are smoking marijuana, cigarettes?
Yeah. No, just bar.
Also ni marijuana alafu drinking?
So when I was smoking, you know, we'd smoke.
Mm.
Unajua mkiwa na hiyo mentality ya gang, ati mna smoke kabisa mpaka iishe.
Mm.
Nikachomeka sana lips because of smoking even the filter part.
Mm. Mm.
Okay.
So now we vile nilichomeka, watu wakaanza kuniambia na ujua utajulikana.
Mm.
So now we would drink the juice, the ganja juice, instead of smoking.
Mm.
So we got someone to be bringing us the juice.
Oh. Mm.
Then, so I didn't take alcohol all the time.
Mm.
All the time I was doing the drugs, I never touched alcohol.
Mm. So ilikuwa tu marijuana.
Marijuana, and then it graduated into tablets za MX, Mandrax.
Oh, but hata before tuifike hiyo Mandrax, are you listening to reggae pia?
Ah, sana.
Uliamua like these two have to go together.
Sana, sana.
Shule ni Babylon.
Ah.
Yeah.
Najipata pia hata books za lyrics books zimejaa kina Richie Spice.
Mm.
Kwa bedroom au ndo umehang huko.
Mm.
Yeah. So now the what? The
Pole nilikuwa nimekuinterrupt juu ya Mandrax.
it's okay.
What's Mandrax?
MX, it's a brown, it's a what? Hizi ziuzwa kwa chemist zinaitwa?
Na inafaa kuwa, what's its original function, ama inafaa tu kumake someone high?
I'll have to check that because I think I forgot.
Mm.
But we prescription drug.
Oh, it's a prescription drug.
It's a prescription drug.
Oh.
Either painkiller or something. It's used to treat something else, but it gives you that instant high.
Mm. Mm.
Yeah.
So now, how bad was it? Would you go to class high? Would you know when to take it? Like, what was happening?
So now the guy who was supplying, so you see now on Sunday we go out.
Mm.
So we'd get him on Sunday, tunabeba za the whole week up until the other Sunday.
Mm. Mm.
So now when now the addiction got really high is when I discovered I can't do without it. I either have to ukisubstitute na ganja juice tulikuwa nakunywa jioni sometime, mkienda kudoza ama mkienda entertainment.
Oh. Mm. Mm.
But now when you miss the MX ndo nilianza kusikia either hallucinations, very dry mouth, ama just some abnormality in the head.
Mm. Mm. So hallucinations unaona nini?
Light-headed. Kuitwa usiku, unasikia tu masauti.
Oh. Mm.
So you just need to calm the nini, wache kusikia hizo masauti. And when you take inaenda.
Haukuwa unasikia Kenyan boy?
I'm sorry.
Masauni. Hapana.
Alafu hiyo time unajua ni ka teenager.
Hakuwa.
Wewe ni ka teenager, so ukisikia Kenyan boy. Oh, okay.
Kitu funny nimepelekwa kwa sister school na that's when you're experiencing the devils.
Yeah. Yeah, imagine.
Na mko wangapi hizi ni cause unaongea ni kama mlikuwa squad mkiletewa.
Shule? No. Actually in school no.
Mm.
So Kangemi tukitoka Sunday, ndio unaenda unapatana na wase wengine huko kwa barabara.
Mm. No.
Oh.
And I think pia Warui hujuana.
Mm.
So wanasemaga hujuana na vilemba.
Mm.
The rebellious ones always know each other.
Mm.
So
So I think ile kitu Ian anauliza ni mkiwa chuo, are you the only one in that, like that dorm who's
Happy. Mm.
Yes, and no, actually I used to hide it very much.
abusing drugs?
Mm.
Hata nikiingia shule design nilikuwa nazibeba, because they used to check.
Oh, okay.
You'd not know, because juice nilikuwa naibeba kwa nini ya Jik, so they think it's bleach. And then nini tunabeba kwa tule tu tic tac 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 tule twa menthol.
Okay. Ah.
And because there were pia kulikuwa na mababi, so they used to allow even shopping. So wakiona ni pita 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 pita.
Mm.
Yeah.
Mm.
So nobody ever ever sikuwa introduce mtu na unless someone else was using by their own.
Mm.
I never had a nini in school, my own group.
So you're getting these hallucinations. What do you do about it? Because hawezi hallucinate ukiwa kwa class ama when's the worst hallucination will you have? Unaweza kumbuka uli have where na place ulikuwa, ka ulikuwa class, ulikuwa kilala?
The worst I've had is at home na niliscream sana. 'Cause either nilikuwa nakimbizwa or something. Na niliscream sana ndio. Madhe akaanza kushangaa na ni nini? What's wrong? So in school I used to make sure I have enough to last me until Sunday when we go out.
Oh. Oh, okay. And so did anyone discover that, you know what, this girl is high on some shit?
Yeah, but then now they couldn't really pick. They couldn't tell. Then it's a sister school. There's denial. You can't do drugs in a sister school.
Mm.
So they was just observing. Okay, behavior change, class deteriorate kabisa. Umeanza kuwa mchafu, haupigi shower, unapiga once in a while.
We ni kamrasta kabisa.
Mm.
We ni kamrasta wa Kenya. Kwa sababu warasta wa Jamaica ni wasafi, lakini hapa Kenya
Wakenya ndio wananini kabisa, wamekataa maji.
Mm.
Yeah.
Hey, and that just being so now the attention I used to attract, now I started going away.
Oh, kwa sasa we ni kachafu, nikananuka.
Hey, and I'm keeping to myself now. I'm not as funny as I used to be. I just want to be quiet.
Oh.
I don't staki noise. Staki hizo vitu mna nini. Skiza, skiza message.
Yeah, meditation.
Mm.
Meditation. Ndio hiyo.
Na message ni go shower.
And then Sunday wanakuona na wase wanakaa sijui aje. So even them, they'll start avoiding you.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
And of course, as a teenage girl, see, these guys have to take advantage of you. What's happening?
Mm-mm, mm-mm.
Yeah.
So I had one now who would hang out most of the time and was very protective for some reason.
Oh, okay.
But also because I'd supply him with cash. Kama si cash, nikipitana na kiatu kwa dom, kiatu poa ya games, si nitampelekea.
Oh.
So he knew kakashkao kake ni Wangari.
Oh. So pia ukakuwa kamgondi fulani pia.
Mm.
Damn.
Yeah.
Because I was wondering how you are,
Okay. Inye
Oh, that's
affording.
affording your drug habit.
Yes.
most of the times ni hiyo pocket money ukipewa ile kidogo umepewa. Then yeah, so shopping unakata into half. You just buy what's necessary. Like pads, unajua hiyo ni lazima.
Mm.
Tissue nitaombaomba huko.
Mm.
Hamtaninyima tissue.
Mm.
But now shoes, because it was a good school, so people had nice, nice shoes.
Yeah.
So I'd be able to sustain.
Mm.
Kama ni home week, kifunga shule ama midterm, if really you need kama hiyo supply ya the next term, get something at home, a nice electronic, aende auze, kwambia hii itatosha for half term. Yeah.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user, baki umetafuta ile button imeandikwa "Get USD $20", ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko nini.
Yeah.
Na home akususpect?
Hawa suspect, by the way. That's the last thing they would suspect. Yeah.
Na chuo hakuna mtu ali shindaka dem kananuka sindo kanatunukishia hapa na kuhepesha vitu zetu?
Kumbe msista so alikuwa na observe, alikuwa anatumana, just observe what is happening, what is she doing. Because nakumbuka kuna time tulibambwa kama tumelala dom instead ya kwenda preps asubuhi.
Oh.
Alafu nilijificha mwafu, nilipanda mahali hata leo siwezi panda mpaka sister ndo sasa sister okay, so there's something happening. Hata kushuka ilikuwa noma, but the way I climbed hii hata mi naonaga, yeah, sikuwa sawa kabisa.
Yeah.
So the mom, this is form 3.
So this is still form 3.
So I'm only there for 2 terms. Now the school would not allow us to go out on the last Sunday before the exam because munafunga.
Yes.
So this one time I noticed what I had would only last me up to I noticed on Wednesday that what I have can only last me up to Friday, and we're closing the next week on Wednesday.
Yeah.
So I knew definitely I do not want to deal with withdrawals, especially during exams. So I had to find a way for them to allow me to go out of school compound. Na hiyo lazima nikuwe mgonjwa, na ugonjwa yenye nitasema lazima ikuwe ugonjwa yenye akisikia nakwambia enda. So nikaenda nikajipanga, nikaambia msista na matiti yangu imekuwa ikibleed. Akaniuliza, uko sure? Eh, enda dispensary uangaliwe. Nikaambia dispensary ni mjamaa yuko huko, siwezi mtolea matiti. Akaniambia, no, we are going to send a sister to come and look after you. Ah, sasa nikajua ni uongo, atajua tu.
Yeah.
So stayed on Wednesday, Thursday, Friday, nikamaliza kila kitu. So on Saturday I only had the juice and I woke up, the only thing on my mind was to go home and you're supposed to be bleeding. So nilichukua sindano nikajidunga matiti.
Ah, yeah.
Nikaenda kwa msista, saa hiyo imebleed. Nilijiprick kwa nipple. Nikaenda kwa msista, alikuwa anakaa chini yetu kwa basement, kwa dorm. But it was a fine school. It was a flat, the dormitories were flats.
Okay.
Na yeye anaishi kwa basement. So saa hiyo hiyo ina bleed, nimelia, meenda, nimemwambia ulininyima ruhusa, imeendelea kubleed. And she asked me, are you sure you've not tampered with it? Nikamuuliza, sister, naweza jidunga matiti? In your mind, mtu anaweza jidunga matiti? Aliniambia, go home and never come back to this school.
Never.
Never. Now remember, the only thing I wanted was go home. I didn't hear the rest. I just wanted to go. Prrrr, mpaka kwa pedi. Yo, siko sawa. He could even see. Akaniambia, yo, by the way, hata umekuja saa mbaya juu sina MX. But leo tuko na injection, unaweza taka kutry.
Eh.
So you see, at that time, you're desperate. Your body is asking for it. Nikaambia, yeah, mbio mbio, nikuwe poa mimi, niende home. Akaniambia sawa. So that was the first day I got an over. I did not know what it was because aliniambia ni the same stuff. So later on now when we went to hospital is when it was discovered it was heroin. Na kama singefika home mapema ningekufa because the first dose was too high for me. Yeah. So nikadungwa, nikasikia poa, kahai kakaingia. Sasa kwa matatu za Kino. Meenda kwa matatu. Then, so the other bit is narrated to me because I passed out at some point. Nikaambiwa nilipass out mahali, nilipatikana nimelala, nimepass out na a neighbor guy. Yeye ndo aliniona akanotice, ai, na usi ni Wangari, eh. Akanipeleka home. So home wanashtuka ni nini. Then I was in and out of consciousness. Mzae akakama, alikuwa ashapigiwa simu na sister, alikuja alinitandika. Alinipiga.
Ukishakuwa conscious sasa.
Nilikuwa in and out, in and out.
Sana kupiga ukiwa in and out, in between.
Yeah.
Eh.
And then unajua sisikii uchungu saa hiyo because I'm numb from the injection. So I didn't even notice it was ni kupigwa juu sisikii uchungu. So me I was wondering, hey, mzae ni gani leo? Nikirudi nashindwa, hey, mzae ni gani leo? Tunacheza ama ni what?
So ndio uncle ndio aliitwa, akamwambia, "Hey, don't, usimchape, uoni hata ako sawa." Ndio nikapelekwa hosi. So I went to hospital, they did a few blood tests, ndio wakadiscover kuna substance kwa damu. So I went under drip for 3 days kuitoa, then detox. Then after 3 days ndio naamka nimefura uso. So now I started feeling pain from the places I was being chapwad. So now that part is narrated, and I was expelled from St. Martin's. Nikatafutiwa shule ingine inaitwa Steph Joy. That time Steph Joy ilikuwa hapa N. Sijui kama unajua Steph Joy.
Yeah.
Ah, huko wakaniambia ni repeat form 2. Juu naona sijasoma that
Ooh, na ulikuwa tayari ulikuwa form 3.
Ah, nikaanza kusikia mnanikatia. Alafu class napata kila kitu form 2. Ma nashangaa nafanya nini huku. Then when we went, you know, so when we went for my clothes in St.
Yeah, because you used to be a good student, yeah.
Martin's, sijuangi, I think ni hiyo ni bangi tu, because when I was pangaing my clothes now in the new school, hey, nikiangalia huku kwa blouses napata kumbe hata sikuwa nimemaliza tap tap zangu. Kumbe zilikuwa ni kusahau, nilisahau mahali nilikuwa nimeficha.
Oh, damn.
Sasa ni kukunywa kulipiza hizo siku zote sijakunywa na kupunish wazazi juu ya kunitafutia kashule, sijui ilikuwa ya mabati hapo hiyo Steph Joy, na mnaniambia ni repeat. Ah, nikameza sasa because I used to take one one in the evening na I did two. Kena kwa principal usiku nikaambia, mi sitaki shule. First of all, I'm a drug addict, and if you keep me here nitaambukiza hawa girls wengine, na hata hizo transfer forms uliletewa, they were all forged. Babangu alijitengenezea hizo report card. And she looked at me and told me, "I know all that. I could tell." And she called my mom, and Mrs. Mugambi is the one who told my mom, "I need help, na msimpige tena, just take her to rehab." Ah, but nilikuwa najua mzae atanichapa.
Yeah.
But mi nimepigwa sana na mzae. Mzae kwa home war ilikuwa, unajua ile attempted murder, sio kupigwa. So mi I knew atanichapa tena, so nilikuwa tu ready. Hata tukitoka shule tunaenda home, najua hata kama atanipiga, because that day he was not at home, he had gone to Kisii. So akakam the next day, mi niko ready vita, so mi nakaa tu anytime nitasikia kibari ama nimenirushia kitu. Eh, mzae ako quiet, anaanza kuniongelesha vizuri, nashangaa, ai, hebu kuwa wewe, kuwa vile unakuanga, wacha kupretend. Ndio nikaanza sasa kusikia stori za counseling. Okay, oh, okay. Nikapelekwa pale Zambezi, kuna place inaitwa PCA Lay Training. There's a reverend called Reverend Koro, alikuwa anajulikana sana na guidance and counseling, but he was the typical guidance and counseling guy mwenye anataka kukuja level yako ya drug, akuongeleshe sheng haiko, ndio ati mkuwe level moja.
Shenga iko, eh?
Hey, unajua hizo, si ndio?
Najuaga hizo hizo.
Ati anatry, hey,
Eh, hizo za ovyo.
Wewe ni munaa.
Kutrick.
we ni mnaa, so mbuda anakufanya nini? Zilikuwa zinanikatia. Ah, so nikaenda nikafanya counseling, they paid, we went home. Ah, kidogo kidogo nasikia we need to go for a rehab. Nikapelekwa ingine iko Ruiru. It wasn't a rehab, it was a halfway home for teenage moms.
Oh.
So nilikuwa naona nimechosha kina mam, so I was like, mi nitakaa huku at least niwapumzishe. But then you feel you'll always feel where you don't belong. Ai, wakaniacha, but yo walinipata home. Juu hiyo place nilishindwa kabisa. I couldn't, that's not where I belonged. Then tukakaka another week, naambiwa you need to go to another rehab.
So time yote uendi chuo?
Siendi chuo, nimekataa. Nimwambia sahi, by the way, masomo imekataa. So I was taken to Asumbi Treatment Center in Karen. Ah, huko mi niliwaambia, by the way, I don't think I'm the problem. I think you guys are the problem. Hebu go get help first, tujue vile tutacoexist sasa. Maybe if you get help,
Damn. No, ulikuwa umefiatu tu. Ulikuwa umefiatu. Eh.
maybe if you get help, you'll be able to help me. So good thing with well-established rehabs is they know they'll never force you to go in there. And it's true, they also needed help because when you're dealing with an addict, you also need counseling on how to deal with them. Walienda wakafanya counseling yao ya 2 good hours, wakanipata kwa gari, kawambia, "How was it, guys?" Wakaniambia imekuwa poa, and we went home. Then after like a month, nasikia tena kuna rehab ingine. Ah, mi nimechoka.
Na kile si understand ni hizi mwezi Are you still getting your drugs?
No.
Oh, so it's Nicole Turkey.
Nicole Turkey.
Mm. So see.
But now I think because of the detox I'd gone through, and now remember in Steph Joy, I
Mm. Mm.
Mm.
only took two tablets once.
Mm.
So I was able to deal with that after. But now when you ask about the most memorable hallucination, it came during this period.
Mm. Mm. What happened?
Nilisikia niliitwa sana, alafu nikasikia ni kama nakimbizwa.
Oh.
So niliscream. And then because of the dry mouth, mamangu niambia nilikula miwa karibu zake zote hapo nje
Mm. Yeah.
Mm.
to try and quench that thirst.
Oh. Mm.
So now another rehab, I was tired, but I said, "You know what?
Mm.
Sawa tu tuende tuone."
Mm.
So there's a rehab in Kiambu called Blessed Talbot.
Mm.
So tukaenda, kwanza huo mzae tulimchukua Kiambu town juu it's a home.
Mm.
Akakaa na mimi, nikaangalia huko kwa dirisha. Then we drove all the way to the rehab.
Mm.
Then nikapata majamaa wengine addicts wamekaa semicircle.
Mm.
Nikaambiwa, "Wenda ukae na wale, sisi tuingie na kina mam huku ndani."
Mm.
So my counseling was done by the addicts, the way they say the AA way, Alcoholic and Narcotics Anonymous.
Mm. Mm.
Mm.
"Hi, my name is so and so. I'm a recovering addict. I've been here for this long. This is what I was using."
Mm.
Hey, okay. Nikawasikiza. Nikaambia, "Hey, na mna try.
Mm.
Hey, nyi mkitaka mnaweza change.
Mm.
Mm.
Mna do poa sana.
Mm.
Mna kafiti sana."
Mm.
Then vile ilinifikia nikaona kina madhe wametokea, nikajua we nayo nayo wanaweza niacha huku kiplani.
Mm.
So nikaambia, "It was nice meeting you guys, na muendelee hivyo hivyo, mshikilie sobriety."
Mm.
So huo mzaa yake kama anaitwa Mr. Mwangi akaniuliza, "So how did you find the talk?" Nikaambia, "Umefanyia hawa vijana kazi poa sana, muendelee na hiyo kazi poa mnadu.
Mm.
Do you want to remain?" Kaambia, "Nataka sana, lakini niko na shughuli,
Mm. Lakini.
Mm.
niko na shughuli home ina need niende nishughulike."
Mm.
Madhe anashanga, "Shughuli gani?
Mm.
Mm.
Auendi shule, uko tu home."
Mm.
Then Mr. Mwangi was like, "It's okay. By the way, they don't force you.
Mm.
Went home. Then I went home. I think after 2 days I had some self-reflections because there were two age mates kwa hiyo group, gentlemen, na nikaona awa na relate na wao sana because the things most of the two of them, it was marijuana and alcohol, but majorly marijuana.
Mm. Oh, okay. Mm. Mm. What were they battling? What addiction? Oh, okay, okay. Mm.
The others were older, older men. Hakukuwa na dem by the kwa hiyo rehab, so there was also that fear.
Mm. Oh.
So I had some reflections, but unakumbuka ile nilikuambia sikuwa na feel na belong, man?
Mm.
Hao watu walikuwa wanaongea vitu ume go through, you feel like they are your brothers.
Yes. Mm.
So after 2 days this, I told my mom, "I think I want to go to that place."
Mm.
Akaniambia, "Na sasa tunatoa pesa wapi na ulikataa kubaki na kulikuwa na offer?" Nikaambia, "Nyi jueni tu vile mtadu, but najua God atapeana do."
Mm.
And that's when I was admitted at Talbot, Blessed Talbot, on 20th of September 2006.
This time you're how old? 17?
I am 17. Yes, I'm 17.
Mm.
I was admitted. I went through detox. I went through therapy, individual and group therapy.
Mm. So how does that work? An individual one, especially?
Individual one is now dealing with whatever. So now listening to just you talking to the counselor, for them to also find out what was the trigger, what was going through your mind when you wanted to first experiment.
Mm. Mm.
So there was a lot of the brain reaction to all that punishment I went through.
Mm.
Then being a firstborn, mi nimefungiwa sana home.
Mm.
Unajua firstborn madem, mzazi ukuchunga na anaifanya na uzuri, but pia wewe kuna time you need that ka freedom kiasi to be yourself, to know the world, not in a bad way.
Mm. Yes. Mm.
So I think St.
Mm.
Martin's gave me that freedom on Sunday afternoon.
Mm.
Na ilinipe freedom at the wrong place because there's everything that I did not need.
Mm.
So we went through that.
Mm.
Kina mom and dad came for their own counseling. And then I did 90 days.
Mm.
And it was a beautiful experience. Niliandikiwa msichana wa kuniangalia because with the gentleman.
Mm.
And hata ungejua tuko nini, we were such good friends with them. Did 90 days nikamaliza, nikaenda sasa high school ya 1, 2, 3, 4 ya nne, Kirinyaga.
Okay, okay. Okay. But nilikuwa nataka kujua sasa kwa hizi talks, did you finally open up and just be like, you know what, I'm Wangari?
Yes, I did. Even after rehab, they invited me to do a few, what were they called?
Okay. Mm.
Outreach programs to churches, to talk to young girls.
Mm.
I did quite a number of them.
Mm.
Even today, I think sometimes 2 years ago he had called.
Mm.
We went, but hiyo time aliniita kwenda kuongelesha mademu wengine wako kwa hiyo rehab.
No time ulikuwa ushakuwa Auntie Jemimah.
Auntie Jemimah, sai hata jina ni kubwa.
Oh, okay.
So wakikuona wanasema ulikuwa huku, aya na umemake it, najaribu. So yeah, so after that I went to high school, the last high school.
So high school, start from form 2 tena?
No, form 3.
Form 3.
Ah, niliwaambia form 2 siwezi by the form 3 performed. I was the top candidate that year, 2008. So nilirudia now a year later because 3 months I was in rehab. So I had to redo because ningemaliza 207.
Yes.
I had to now nika repeat, nikamaliza 208.
Oh, okay.
Alafu sasa
And since then umekuwa sawa? Hujai battle na
imekuwa sawa. Ah, sijai marijuana na MX na
Na alcohol huiguza? Okay. So hauko naogopa like uko na inaitwa nini?
Kiasi yake. History.
Genetic predisposition that you might end up.
Actually, I had that fear and it took me a long time to even try alcohol later. Yeah, it took me a long, long time. So, and even now, even my friends will tell you, I do it occasionally.
Okay.
Hautanipata ati niko na nikikunywa ni ile kujibamba. Hautawahi nipata ati nimelewa kupindukia. I have that fear.
Okay.
I have that fear.
But you stay away from marijuana kabisa?
Kabisa, kabisa. Na nimezungukwa na watu wana meditate.
Watu wa bangi.
But I stay away. They can tell you. Mimi bangi naiogopa sana because I know what it made me very quiet.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hata mi zenye nimetry, eh? I don't, mnaonanga za movie niko like, ay, what's in my weed? Because just puts you nakuwa you can't do anything.
Yeah.
Kuna hizo ma naitwaje, palpitation.
Palpitations.
I'm not like, what's the fun in this? Me, just give up. Ilinibo tu.
And that's the thing. It reacts differently to different people. Na noma ni haujui vile itakureactia unless you try.
Yeah.
Yes.
So may I tell people, kama unaogopa usitry. Usitry kabisa. Because inaweza kumess. Kuna kijana tuliletewa ilimess once. Once, and then alikuwa pia na schizophrenia. So iliamsha vitu mob.
Yeah, kuzio kuna hiyo nini hata mpaka saizi nasemekanaga kuna smoke marijuana. So that's one of the fears that our parents used to have. Na ni ukweli. Leo kichwa yake imeruka juu ya bangi. Hiyo kichwa yake imeruka. Inakuwaga the probability of it causing schizophrenia later in life ni very high.
Okay.
Not actually causing it.
Yeah.
You have schizophrenia, it just needed a trigger.
Yeah.
Okay.
Yeah.
And then, sorry for cutting you off.
So hata zizi, no, it's okay.
Sorry.
We don't have lots of mental history. Kwanza millennials na wazazi wetu. Sahii kuna family itakuja ikuambie kwetu tuko na schizophrenia, kwetu kuna kuwaga na depression, kwetu kuna kuwaga na hii. So we ukienda huku uattempt kitu, ndo unakuja unaambiwa kwenyu kuna kuwaga na hii. So mnaanza kuangalia family tree yenyu, mnaona kuna nani kadhaa amechizi, but kumbe pia it was triggered by something.
Oh. Yeah. Oh, na tata guo rĩ.
Yes. Sasa ureciria niki? We. Yeah.
Okay.
Kuzara na cheki hapa iko ni research shows no evidence that it alleviates schizophrenia symptoms. In fact, regular cannabis use worsens outcomes for those with schizophrenia or other psychotic disorders.
Yeah.
So it makes it worse.
Yeah.
Utakuwa pale jo unasikiza Bob Marley akiimba.
Oh yeah.
Kwa Bob Marley is alive.
And the music is off.
Kumbe hiyo time jo Bob anashindwa ni gani hizi tena.
Oh yeah.
Okay. So now you go back to school. Did you end up being the joyful Wangari ama like what?
I did. I did. Actually, by the time I was leaving rehab, you could tell the difference. Pia madawa za rehab unaonyesha mtu kiasi.
Yeah.
And then, so I went back to school bubbly. I started the drama club in the school I went to. It was a private school, so there wasn't much we could do. So we only did what we could. And I performed very well, top candidate that year. Kamaliza nikakam sasa nikaanza kutafuta my way into Kenya National Theatre as I looked forward to going to uni.
Okay. Oh, uni uko nafaa kwenda kustudy?
Economics. Yeah, for my dad.
Okay. Ah, which university?
University of Nairobi.
Oh, Lower Kabete kwanza ma?
Yeah. No. Which campus was that? It was main campus.
Ni main campo.
Main. Yeah.
Oh, economics ni BCom ndio waga Lower Kabete.
Become Lower Kabete ni education.
School of Business, eh?
School of Business.
Kuna mbili. Hiyo ya education iko hapo just ni ukienda nini? Hapo Alliance, hiyo area Alliance hapo.
Hiyo si ni Kikuyu?
Oh, hiyo ndio ya education, yeah.
Yes, India Education, hiyo Kikuyu.
Oh yeah, it's economics is Kabete.
School of Business iko hapa nini?
Kabete, I agree.
Yes.
Kabete.
Oh, but saa ulikuwa main campo.
Nilikuwa main campus. Hata sikuanza, hatukupata school fees. So juu sikuwa naenda pa main ilikuwa jab. So mi nilikuwa ningie para because I missed a few points. I had a B minus.
Oh, okay.
So akaniambia, as we look for money, twende ufanye. Nikaanza theater. Then we were not paid. We used to do set books. Producer akaenda na pesa yote. Akaniambia hiyo si kazi unafanya. And then KNT, unakumbuka hiyo time kulikuwa na wasanii restaurant?
Yes, hapo juu.
And there's a lot of bang.
Ilitolewa?
Ilitolewa. Siku hizi sikumbuki inajiita aje. I don't even know what's the new restaurant called. Then kulikuwa na bangi mingi KNT. So alikuwa anaogopa pia. Utarudi kwa, yeah.
Who, your dad? Oh, okay.
Na utarudi kwa hiyo nini the same. So akaniambia hiyo si kazi unadu by the enda shule. Akanilipia accounts. So I've studied CPA.
Oh, mpaka wapi? Mwisho?
CPA 4. Hiyo nayo ilinishinda. Kabisa kabisa. But I did up to 4. I practiced, but I felt so out of place in that office.
Oh. Yeah, ulikuwa ofisi wapi?
Nilikuwa ofisi hapa City Hall Annex, a private institution that's there. Then I moved to Westlands to a Muhindi who has an agency that does Australian schools, unis.
Okay.
So that's where it really, nilianza kufeel kabisa I don't belong here.
Mm. Pay haikuwa mzuri mpaka we feel like you belong.
And pay was good. It's doing the same thing every day.
Yes.
And as a creative, it's really bad for your creative mind. Na watu kushinda wakikwambia, ai, we think you're in the wrong career. Nawaambia mnafikira sijui. Juu unashinda ukichekesha watu kwa ofisi.
Yeah.
So that's when I did the very first video. And my intention was someone can just notice me and put me into media.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio video ya Auntie Wahari.
Hapana, video ya kwanza ilikuwa vile wanaume wa Kenya, wa Kikuyu huomba sex. Yeah, so ilikuwa very controversial.
Okay, wacha tuambie vile hii. Wacha sijaisikia na hii anakiomba, so
Utasikia aje?
Nengera indo.
Atasikia aje?
take me through what Ian does.
These ones, they ask you, ukaheri, utanipe lini?
Yeah. Oh, damn.
So when it comes out in Kikuyu, it's very flat. It's like ni kama mahindi mnaombana.
Yeah. Oh.
Waugire indo icio he muthua.
Ulisema hizi vitu zikuliwe na mchwa.
Oh.
Utuache sisi.
Eh.
Yeah.
Eh, niona hiyo na relate hapo. Kaka, that's how.
Hivyo ndo wanafanyanga.
No, I had one.
Two kids later.
Even if kuna ingine nini kwe murigo, si ndio?
Eh.
Yeah.
Murigo, pe mzigo.
Murigo.
Because unajua tunaona umebeba.
Oh. Yeah.
Sasa hata kuna jamaa ako like, hey, yani donogaga.
Hata ingine ya
Hauchokagi. Eh.
Uchoka?
when you have a big nyash.
Mm.
Hey, woheire rwimbo ngara.
Oh, okay.
Unajua ngara ndo ukitaka kuwekewa muziki poa back in the days
Oh. Oh.
Mm.
unaekewangwa ngara.
Eh, oh.
So wanasema ati umekewa pack sounds,
Oh. Pack sounds.
Eh.
uliekewa ngara.
A big up to a pack sounds.
Ti now you have a big nyash. That's them
Oh.
Okay.
it's a compliment. Hey, kiakuoheire ngara kenanda.
Ah.
Okay.
Ana mwato.
Yeah.
Mm.
Ah, sijui.
Ina mwato man.
Maheni. Matoni nyash.
Mwato, mwato unajua ni beehive.
Eish. Beehive, yeah.
Oh, oh.
As in, Kikuyu haina any romance in it.
Mautamu.
Mm.
Haina.
Haina. But maybe I appreciate when you try ku hata mwato is very decent, si ndio?
No, it is.
Because ni honey pot, eh?
It's ni kama bongo vile huiweka.
Mm.
Yeah.
Mato is nice, it's symbolic.
Mwato ni high, yeah. But vile inaputiwa.
Mm.
Kuna jamaa.
Alafu vile anakisema ni mwato mani.
Yeah.
Oh, so uli post on which platform?
Facebook.
Or Facebook?
Yes.
Ikatembea.
Katembea nikatukanwa vizuri.
Mm. Mm.
He, nikashindwa. Hii ndio nataka inipeleke kwa media kweli.
Eh.
Kwanza Mpasho walichukua, wakachukua na picha fulani wakasema angry Kikuyu woman teaching men how to ask for sex.
Mm.
Yeah.
Ooh. Mm.
Nilitukanwa, but it got a fair share of the good vibes. Watu walifurahi sana, but machali nilitukanwa mpaka
Mm. Eh, mademu alipambika mbaya. Mm.
And this is 2016, ndio digital imeamka, ndio unaona kina Njugush wameanza kufanya content, short videos, na kina Henry Desagu
Yes, hiyo time I think 'cause mse wa kwanza kutake advantage ya online ilikuwa Jemo ule mse.
na Jemo.
Yeah, Jemo.
Jemo was very futuristic.
Yes, he was.
Yeah.
He was.
I think he was the first guy to go viral ikicome to content.
Ah.
Pioneer huyo.
Yes, alikuwa nini?
Ah, na nini our romantic wajaka nyi mnaitishangaje before you even move there?
Oh. See, I think pia sisi hatukuwagi romantic.
Yes.
I think it's just tukimix na Kiswa na Kizungu it becomes, lakini Kijaka
Eh.
Mm.
zi.
Nasty.
Hata hiyo ni flat.
Yeah, inakuwaga tu nasty tu.
Mm.
Yeah.
Ah.
Tunakwambia gani?
So it's an African thing.
Ile it's just an African thing.
It's a Kenyan thing.
I think ilikuwa tu hiyo whatever.
Yeah.
Siwezi sema ati tunakuwaga romantic. Oh, but so you shai post you're still working at, so kwa ofisi watu waliona?
Watu waliona, walibambika. In fact, they're the ones who encouraged me to shoot. So nilirauka before wafike, nikaishoot, nikawekelea.
Mm.
So ikapata hiyo share, but ilitrend sana sana. Then nikaogopa vile nilitukanwa.
Mm.
Okay.
So I went chini. That was in April. The next video I did was in September. Na ya September nikasema, because that was very controversial, I'll do a general one that will make people more happy. So ndio nikafanya ya auntie wa keki.
Okay.
And that was after I went to a wedding. Nikanotice auntie wa keki vile ako extra, kwa bit extra. Kama huyo keki ilikatoa 6:30, she still had her sunglasses on.
Okay.
Nashangaa ni za nini saizi?
Mm.
Yeah, na tuko gizani.
Na tuko gizani, khakis na two stockings, two fishnet stockings.
Mm.
Nikasema si nifanye character ya huyu auntie. So on Sunday vile mama alienda church, nikaekelea simu kwa dirisha lighting, nika record video.
Yeah.
Nikamuita Auntie Jemimah vile. So nilikuwa napeana characteristics za auntie wa keki.
Mm.
Lazima kuwe na mtoi majuu, must be the richest in the family, lazima kuwe na this type of car.
Yeah.
Then on Monday nikaiwekelea. Hiyo siku nilifika maximum friend requests 5000 then.
Mm.
Oh, okay.
Ilienda, nikaanza kupata invitations to do TV interviews, radio interviews. I nikafeel, yes, this is what I was looking for.
Mm.
Hizo ni akina sasa Inooro ama?
Inooro, Jeff Kuria is the one who called me. And then Radio Africa now was launching the first vernacular radio station, Gokena FM.
Okena.
Mm.
And Mark and they're looking for
Makenirio nĩ.
Yeah.
fresh, blood, fresh content. So I get a call. Man, I was happy.
Okay.
Your dream job, radio presenter. So I went, did the voice test. They're like, yeah, you're good. Tunakuweka breakfast. When your comedian wa breakfast.
Okay.
Hey. Kumbe ni kurushwa depend. Without chemistry, it was really hard for me to co-host with the guy.
Oh, mko na chemistry.
Hatukuwa na chemistry hata kidogo.
Oh, damn.
Hata kidogo. And I think his strength is just to host a show alone. Because kuna vile main host anaweza chimbia joke yako, hata mumalize like the whole link na hiyo joke moja.
Mm. Mm.
Yes.
I check because he's the first consumer of the joke.
Yeah.
So I don't think that's his strength.
Akuwa tu pale anashindwa ni gani hizi.
Mm.
Eh, man.
Ndarakena.
Acheki joke.
Hakuna kukena huko.
Yeah.
So you may practice the whole night. Na na.
Tena.
Yeah. So what happens with that duo?
I go tell the head of radio I can't. Honestly, I can't. Good thing may I speak. Kana, hey, sasa tutafanya nini na wewe? Nikamwambia give me another show, tujuane na mtu mwingine, tujaribu.
Yeah.
Akaniambia the other shows are already packed. The drive show ndio pia ilikuwa ina need comedian na iko na kajim. So what else do we do with you? Nikamwambia we nitafutie tu kitu nitadu. Nitadu. Sawa. So they gave me a 2-minute segment to be bashing Kikuyu men.
Mm.
And I did that thing for 3 years. And nilikuwa naona ni kama ananidharau kunipeako ka kitu kadogo. But that thing built my mainstream brand. That every time we'd go for road shows, walikuwa wanaulizwa, mnataka kuona nani sana? Tunataka ule mama anatukanaga wanaume kwa radio, huyo ndo tunataka kuona. It really did grow my brand on mainstream.
Okay.
Up until 2020 when COVID happened and I felt stagnated.
So but kama ni hiyo 2 minutes unaido every day.
No, I'd come record. I'd come record for like a whole week.
So how's the salary for that?
One was 1K. So five days a week, that's 20K per month. Yeah.
Damn. Yeah.
Mm.
So hii 20K ukaifanya ukawakia hii 20K per month for how long?
For 3 years.
Damn, that's little.
Yeah.
But so you remember I was still an accountant.
Mm.
So this time I'm trending, I've started getting, yeah, but I'm now getting MC jobs.
Oh, you're still an accountant. Okay. Okay. Mm. Mm.
I remember that December, I was fully booked for MCing.
Okay.
Like 1, 2, 3, 4 Saturdays, I had events.
Na MCing una charge mangapi? Because at first you have to undercharge before ujue.
Yes. First, I think I charged 30K, first wedding.
Mm. Mm.
And they paid, mpaka they didn't bargain. I was like, guys, inge charge mingi.
Mm. You underquoted, eh?
Mm.
Then the next one, I think I charged 50K.
The next one? Mm.
Then the other one, okay, kuna wale wana bargain nini, but I think that time the highest I was paid was 70K.
Okay.
Yeah.
Mm.
So nikaona, okay, hii kazi hata na resign. Niko fully booked December.
Mm. Mm.
Nika resign from accounts.
Mm. Accounting.
Yeah.
Okay. Mm.
Unknown to me that hakunaga harusi January, February, the next season ni April.
Oh, shit.
Mm.
Sasa na survive na ile 20K ya Gukena.
Mm. Mm.
Na nilihama, usisahau, sa hiyo time nilikuwa nishahama.
Mm.
So niku struggle here and there until the next wedding season.
Mm.
Nauliza wase, birthday ni nini, please make sure ukiwa na event unani hala at your girl, nitakam.
Mm.
Niliteseka.
Accounting, your job salo ilikuwaga around how much your time? 35.
35K.
So ako nika 55 guaranteed tuseme kila mwezi.
Yeah. Na rent ni what?
So,
I think it was 11K.
mm.
Yeah, one bedroom.
Okay. So but ukaweza kusurvive.
I was doing well. Na nikaweza kusurvive.
Mm.
Pulled a few strings here and there.
Mm.
Got a few MC, two MC tudogo tudogo road shows.
Mm.
Yeah.
Unashinda kwa kilori kai.
Mm.
Tumehustle in Nairobi until the next wedding season came.
Yeah. Mm.
And then I'd get the premium clients when wametoka US, wanakamfanyia harusi Kenya.
Mm.
So those are the ones I'd get.
Mm.
Mm.
So si una charge, if you have to charge a premium ama bado una charge ka 70K yako?
Hapana, sasa hiyo utacharge premium, mtaanza kunegotiate na kutoka 100.
Mm.
Unasikia mahali atasimamia. There are those who are happy to pay.
Okay.
Mm.
There are those who at least watatuma watu wao wakuje wa bargain.
Mm.
Na watu wa Kenya watakufinya.
Mm.
And it was really nice.
Yeah. Okay.
Then I got my first endorsement from Gukena.
Mm.
Ketepa sponsored the segment.
Mm.
And then they said, we also want to work with you on socials.
Mm. Okay.
So, but oh no, wait, the first endorsement came from Scanad for the modern cook stoves.
Mm.
Hizi jiko hazitoi moshi.
Oh. Mm.
Nikalipwa elfu mia ngapi?
Inde.
Guy.
Mm.
Wazo.
Lakini ililipwa after aga 6 months.
Eh.
Yeah, hiyo ndio sasa ubaya, hiyo ndio ubaya wa hizi ma corporates, eh.
Mm.
Mm.
Agency. We did the shoot in August.
Mm.
Nilipwa Feb bana.
Mm.
Mm.
So inakuja kulipa malon. Au feel hata utamu.
Yeah. Mm.
Niko naambia watu watumie tumie gas kwanza.
Eh. But it was nice.
Eh.
It felt so, the first endorsement felt nice.
Eh.
Mm.
And then now Ketepa came, sponsored the segment and paid for digital for 3 months.
Mm. So digital wanakulipa mangapi?
I think that endorsement was for 300K, 100, 100, 100.
Mm.
Yeah.
Na bado Gukena shamelessly bado wanakupatia mbao ama at least sasa wame upgrade?
Wananipe mbao, wana update nini?
Yeah.
Wananipe mbao. Niko na jina kubwa na mbao.
Damn.
Yeah. I swear to God.
Yeah.
Na vile watu walikuwa wanangoja ako ka segment.
Mm.
Vibaya sana.
'Cause I think hiyo ni kitu moja ile like media inafaa kuunderstand.
Mm.
It's not about the amount of time, it's amount of whatever that it's
It's the impact.
Mm. The value.
the impact. If people are listening to this just to hear this part, you need to pay like I'm there for the whole hour.
Mm.
Najua hivyo.
Yeah.
Pia kuna hii shida ingine like unapata the ones that are not actually on the limelight, eh? Wanatry kuprove that they own you. Unaweza pata hata alikuwa na nini wanakunywa nawe, kale tunakapatianga mbao.
Oh yeah.
Kuna kuanga na that
Oh yeah.
Yeah.
the fact that ni mimi na kufrustrate, shows you you're not that big to me.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Okay, so ukaendelea kuichapa hata by time kunatoka bado ilikuwa tu ni mbao tu.
Ilikuwa mbao, but so when COVID came, so this is 3 years after 2020, I told the then head of radio, I'm done.
Mm. Mm.
I'm stagnated. I'm not growing.
Mm.
I need a bigger challenge.
Mm.
So give me a main show.
Mm.
Akaniambia, yo, si unaona tunalay watu over, tunalay watu off juu ya COVID.
Mm.
Yes.
So how do we even give you a job? Oh, nikaambia, it's okay then. Kama hakuna position, it's fine. It's been real. It was nice. Asante. And I did my resignation.
Mm.
Then I got a call a week later telling me there is space on the drive show.
Mm. Mm.
Na drive show, so huyu jamaa ndo alikuwa ananirekodianga utu tu segment. So we had gelled.
Mm.
Mm.
Oh, kuna chemistry.
Tulikuwa tu, tumekuwa mabeshti.
Mm.
Nayo nayo. But as a freelancer, so you'll be invoicing us at the end of the month.
Mm. Mm.
So from 20 now we went to 50K.
for the drive show comedian.
Okay.
Yeah. So, oh, I was excited, man. I was happy. You should have seen me.
Mm.
But sasa ni freelancer, so bado una hiyo hata nini ya kufungua mlango.
Yeah.
So I'd get to Radio Africa, ask the receptionist to open for me. Saa ingine unaona uchosha mtu. Wa? Lakini nilikuwa nasikia vibaya nikifika kwa hiyo mlango. Kama huo main host hayuko, because most times nilikuwa naambia uningoje hapo chini tupandanishe ndio nisishinde nikisumbua watu wanifungulie.
Mm.
So did that.
Mm.
So tunapata hizo sasa ma road shows, unapata extra money.
Yeah.
And now I got more endorsements on the socials because I kept doing the videos.
Okay.
So I was actually making more money on social media than on radio.
So radio naitumia tu for marketing, for social media.
For marketing, yeah. Yeah.
Mm.
And we continued until when? Until 2020 what? So 2020, 2021 is when I got the stillbirth. And after, when I was coming back to work is when I got the employment contract.
Mm.
Oh.
After going for the break, HR told me, when you're ready to come back, come back, see me first.
Okay. So now employment contract wamekutoa finje wamepeleka?
Ah, amenipeleka mbali kidogo.
At least fika sona.
Kasona. Sio mbali sana, Kasona.
Okay, which is not bad.
Na niko na hiyo badge ya Radio Africa.
Oh, yeah.
Nilivaa mpaka usiku. Nilienda super nayo.
Yeah.
Okay.
Ah, it felt nice.
Yeah. Number two, media.
Really felt nice.
Media.
Media.
Media, yeah, media.
The media.
Ah, ungeniona na hiyo kitu nilikuwa nafurahi.
Yeah.
Yeah.
Okay.